Mlango wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa tano. Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza hadi ule wa tano. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Amen. Leo ni siku ya Rogates, ombeni katika jina la Yesu Kristo. Timotheo, nafikiri tunafahamu habari zake. Huyu ndiye mtoto wa Paulo kiroho, sio mtoto wa Paulo wa kumzaa, ni mtoto wake wa kiroho. Na Paulo anapomwandikia Timotheo waraka huu, hasa katika mlango huu wa pili, anasema kabla ya mambo yote nataka dua, sala, maombezi na shukrani. Kuna vitu vinne pale, na hivi vyote viko chini ya neno la maombi. Ndio maana somo letu leo linazungumza habari ya maombi. Kwa usharika wa Tabata tumefundishwa sana habari ya maombi. Watu wanajua kuomba, lakini kwa sababu watunga kalenda, waandaji wa kalenda wametupa hili neno, hatuwezi kuliacha kulisema kwa sababu tumefundishwa tayari. Neno la Mungu Paulo anasema nataka dua. Dua ni nini? Neno dua linatokana na neno la Kiyunani deesis. Maana yake ni kuomba kwa bidii na kwa nguvu zote mpaka majibu yatakapopatikana. Maana neno dua ni kuwakilisha hoja nzito mbele za Mungu na kuendelea kuhojiana na Mungu mpaka upate majibu yako. Kwa hiyo dua inaweza kuombwa na watu wengi au inaweza kuombwa na mtu mmoja. Nehemia mlango wa 4 mstari wa 9 pale ukisoma anasema, basi sisi tulimuomba dua Mungu wetu. Kwa hiyo dua inaweza likasemwa na mtu mmoja au likaombwa na mtu mmoja au akaomba kwa watu wengi. Dua linaweza kuombwa na mtu mmoja kama nilivyosema, kwa mfano Esther sura ile ya 5 mstari wa 6, sura ya 7 mstari wa 2, aliomba dua kwa mfalme. Waliokuja kwenye semina walijua, wanafahamu habari za Esther. Sasa tuna muda wa kufafanua sana. Lakini pia Yesu mwenyewe aliomba dua. Katika Luka mlango 22 mstari wa 41 hadi 47, 44. Ukisoma pale utaona dua ya Yesu Kristo. Alikuwa na kawaida ya kwenda kuomba, lakini hapa ni maombi ya tofauti, ni dua ya tofauti, kwa sababu dua inabeba maombi, mahitaji au hoja nzito mbele za Mungu. Na Yesu alikuwa anakabiliwa na hoja nzito ya kuwangwa pale msalabani, ndipo alipoomba, Baba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Hiyo ni dua ya tofauti kabisa na maombi yale aliyokuwa anaomba ya wakati mwingine. Mfano wa dua au wa maombi, kwa mfano, unachungulia dirishani usiku, unaona kundi la vibaka wamezunguka nyumba yako, wana silaha za jadi. Hapo utaombaje? Hapo utaombaje? Maombi hapo yanabadilika, sio? Hapo unataka uombe maombi yajibiwe saa hiyo hiyo. Kundi la vibaka limezunguka, wana silaha za jadi, mapanga.
Litukuzwe. Hapo utaombaje? Hapo lazima maombi yabadilike. Haleluya. Lakini kwa sababu yeye ni mkuu wa nchi, alikuwa na mamlaka ya kumkata kichwa nani? Yohana. Yeye ndio mtawala. Kwa tuna haki ya kusema. Jamani, someni hilo katiba lililopendekezwa, someni. Wangapi wanayo? Wakristo tunaachwa. Tunaachwa. Wangapi wanayo? Bwana, mzee Manyi una katiba hii? Umekataa moja kwa moja. Tafadhali. Haleluya, haleluya. Ile haiko vizuri. Japo humu mko vyama vya mchanganyiko, mimi bahati mbaya sina chama, sina kadi, lakini haiko vizuri. Sasa tusipokaa, tusipotengeneza sisi Wakristo, tusipoomba kwa ajili ya taifa letu, tusipoomba kwa ajili ya katiba, kuna mambo 12 hayajakaa vizuri na ninayaandaa, nikipata muda nitakuja kusema. Haleluya. Tulikuwa na semina Alhamisi, tulifundishwa. Tulipata mwalimu, tulifundishwa na sisi tukafundisha katiba pendekezo. Sasa watu wakiambiwa ukweli hawataki. Hawataki. Kuna vipengele haviko sawa kwenye ibara mbalimbali. Kwa mfano, mbunge ajue kuandika na kusoma na kuongea Kiingereza, si ndio? Akishajua hivyo tayari anaruhusiwa ile kwenye ibara fulani. Alafu waziri mkuu awe sina masa sina. Sasa waziri mkuu waziri, sio waziri mkuu, waziri. Sasa huyo waziri atakutana na huyo mbunge ambaye anajua kusoma na kuandika. Sasa hiyo Biblia ameipata wapi sasa? Na yeye anajua kusoma na kuandika Kiingereza bwana. Someni ile katiba, washarika wachache tu wanayo. Sasa tutaipigaje ndio au hapana wakati hujui? Haleluya. Biblia inasema waombeeni wafalme. Waombeeni wafalme. Katiba pendekezo haina kuonyesha kwamba mbunge mwisho wake lini. Mpaka na mzee kabisa anasinzia kwenye vikao. Yumo tu. Lazima kuwe na mwisho. Na akikosea wali sisi tuliomchagua tumuoji. Haleluya. Mchungaji leo mwanasiasa Mimi sio mwanasiasa. Hayo tunayosema neno la Mungu halikuishia kanisani tu. Lilienda hata kwa wafalme. Maombi yalienda kama kwa wafalme, kwenye nyumba za wafalme, kwenye nyumba za viongozi walioshika madaraka, hatima ya nchi hii pasipokuwa na amani, kama wenzetu Burundi. Kuna wakimbizi wameingia karibuni maelfu mangapi? Sasa wale kuna Wakristo hivi wanaabudu kweli? Wanakwenda kanisani wale? Hawaendi. Sasa sisi bado baada ya kupata maono mapema na kuwa na msimamo na kuwa tayari kufanya kile ambacho tutaamua ndio au hapana. Katiba nayo nani? Wote hawana. Ni lazima tuombee taifa letu. Haleluya. Fursa zile za nafasi mbalimbali, vyama mbalimbali, hebu gombania basi kama unatoka huku. Kabla ya maombi tufanye nini? Isaya 1:15-18 anasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisione, na muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Mungu hataki. Tufanye nini sasa? Mstari wa 16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, tendeni mema. Wateteeni wanyonge, wateteeni wajane, wapeni haki zao. Ukiendelea kusoma pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya maombi ni lazima kwanza kuwa na utakaso. Ni lazima kwanza kujua ni nani nilimfanyia ubaya, nani nilimfanyia yasiyofaa. Ndio maana anasema Marko 11:25 na 26 anasema, nanyi kila msimamapo na kusali samehe. Maombi wengi, watu wengi tunakurupuka.
Na shida basi, Baba, katika jina la Yesu, unajua biashara yangu, umesamehe. Jirani yako umemsamehe, mama fulani umemsamehe, wakwe zako umewasamehe, ndio wakwe zako umewasamehe. Kuna wengine wana ugomvi na wakwe hapa miaka na miaka, umewasamehe. Watoto wako umewasamehe, ndugu zako umewasamehe. Maombi ni lazima yaambatane na imani. Hakuna maombi yasiyokuwa na imani. Kila ombi lazima liambatane na imani. Yakobo 5:14-15 anazungumza habari maombi yenye imani. Hata Yesu alipokutana na yule kipofu, anajua kama huyu ni kipofu, lakini alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Kipofu alikuwa anaomba pesa. Na pesa Yesu alikuwa nazo, Yuda mtunza hazina ndio alikuwa mtunza hazina, kwenye mkopo alikuwa nazo. Angemwambia tu Yesu, mimi nataka pesa, nipeni pesa ndio shida yangu. Lakini alipomuona Yesu akabadilisha yale maneno, namna ya kuomba. Haombi tena pesa, anamwambia Yesu, na mimi nataka kuona. Kwa nini Yesu anamuuliza unataka kufanya nini wakati anamjua huyu ni kipofu? Anataka kupima nini? Imani yake. Anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Imani inaambatana na maombi. Vidokezo vya kimaandiko na mbinu za maombi. Kwanza, kumsifu Mungu na kumwabudu katika kweli. Zaburi ya 150, Matendo mlango wa pili mstari wa 47. Kwanza kusifu na kuabudu, kutoa shukrani kwa Mungu. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Ungamo la dhati la dhambi tunazozijua ni muhimu katika maombi. Yakobo 5:15, 16. Sio mwambia Mungu wewe unajua udhaifu wangu. Wewe utaje, wewe si ndio unajua, mtajie Mungu udhaifu wako. Lakini wewe Mungu unajua udhaifu wangu, si unajua mimi ni mwanadamu. Unayaficha yale madhaifu. Pale tumesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aungamaye na kuziacha atapata nini? Rehema. Nimezungumza habari ya kusamehe na tusiombe kwa nia mbaya. Yakobo 4 mlango wa pili, na Yakobo mlango wa 4 mstari wa pili na ule wa 3. Kuomba kwa nia mbaya. Inawezekana mtu akaomba akapata kitu akakifanyia cha tofauti vile alivyofanikiwa au vile alivyokusudia. Kuomba kwa namna gani? Wakati mwingine tumelaumiana, kama kule tulipokuwa zamani, kuna dhehebu fulani, kuna Ahmadiyya na Shia, kuna wengine wanashika hapa wanakuabudu, kuna wengine wanashika kifuani. Hapa pana ugomvi mkubwa sana. Kwa nini hawa wanashika tumbo na hawa wanashika kifua? Inawezekana na sisi tukagombana huko. Tuombe kwa namna gani ili Mungu aweze kusikia? Biblia inaonyesha njia zipi za kuomba. Kwanza kabisa kwa unyofu wa moyo, si kwa maneno mengi yaliyo matupu. Kavu hamna kitu, hata Roho wa Mungu hajashuka. Mathayo 6:7. Kuomba kimya kimya. Unaweza kuomba kimya kimya. Kwa mfano, unasafiri unaenda mikoani, umeingia kwenye gari, unaanza maombi yako pale kwenye kiti. Sio lazima abiria mwenzako au jirani asikie. Sio unaanza Baba, tunaiweka safari mikononi mwako. Utasumbua watu wengine. Pale unaruhusiwa kuomba kimya kimya. Biblia imeruhusu kuomba kimya kimya. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Hana alikuwa anaomba kimya kimya, midomo tu ilikuwa inacheza. Watu wanamwambia wewe sababu huyu amelewa. Sema mimi sijalewa mtumishi wako. Nimemimina moyo wangu kwa nani? Kwa Bwana. Maombi ya kimya kimya. Kwa hiyo inategemea mahali gani ulipo. Inawezekana nyumba uliyopanga mwenye nyumba hataki maombi. Ile unaanza kuabudu tu kaja, jamani, tunapigana kelele. Kwa nini usiombe kimya kimya ukavunja vile vikaragosi vyake vile ndani? Omba kimya kimya. Bwana asifiwe sana. Kuomba kwa sauti imeruhusiwa. Nehemia 9 mlango wa 4, Ezekiel 11 mstari wa 13. Paza sauti yako, omba kwa sauti. Hiyo imeruhusiwa pia. Inategemea umesimama wapi. Sio chumba cha mtihani. Wale wanaanza kugawia mitihani na una Baba, katika jina la Yesu. Unaiona pepa hii.
Pia ni karama. Roho Mtakatifu ndio anatusaidia katika kuomba. Dada Grace alitufundisha sana Warumi 8 mstari wa 26. Kuimba ni njia mojawapo pia ya maombi. Ndani ya nyimbo kuna maombi peke yake. Leo tumepewa wajibu wa kufanya dua, sala na maombezi na shukrani. Tena tumepewa wajibu kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Hebu tusimame basi, tuibebe nchi yetu kwa pamoja, tuibebe hiyo katiba iliyopendekezwa. Tunataka katiba nyingine, sio iliyopendekezwa. Mungu akatupe katiba ya kweli. Hebu simama kwa miguu yako, tuseme neno. Si ndio Timotheo katuambia? Baba, katika jina la Yesu Kristo, paza sauti yako. Mungu uliye hai, mtakatifu wa mbinguni, Bwana Yesu, asante kwa sababu umetuzaa kutoka katika nchi ya Tanzania.
Viongozi wetu katika ulimwengu wa roho, ukaseme nao Jehova juu ya maisha ya Watanzania, juu ya mali za Watanzania, juu ya majibu ya Watanzania. Tumekuwa na majibu maswali mengi, tumekuwa na maswali mengi juu ya umasikini Bwana. Mali tunazo ee Mfalme, lakini umasikini umekithiri. Mali tunazo Jehova, lakini maisha yetu yamekuwa magumu. Mali tunazo Jehova, lakini wachache wamezihodhi Jehova. Tazama mfalme wa mbinguni, kila mmoja mwenye mamlaka katika nchi hii tunamsogeza madhabahuni kwako, tunamleta madhabahuni kwako, tunamleta madhabahuni kwako. Kila mmoja mwenye mamlaka anayetumia mamlaka vibaya, leo tunamshtaki kwako. Kila mmoja anayetumia mamlaka vibaya tunamshtakia kwako Jehova, tunamleta kwako kwenye msalaba ambayo Bwana una majibu yote. Tusaidie Mungu wa mbinguni, Jehova, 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 Jehova. Tunaileta Tanzania Bwana, tunaleta na viongozi wafalme wa nchi, tunaileta Afrika, tunaileta Burundi, tunaileta Burundi Bwana, mwende Nkurunziza. Bwana ninakusihi, mataifa wanamsema lakini yeye hajali, mataifa wanamsema lakini yeye hajali, ameziba masikio, amesema na mahakama, amepanga mpango wa kutawala tena hadi afike kwenye kiti cha urais. Wewe ninakusihi Jehova, sema na wakimbizi wale, angalia watoto wanapoteseka. Mungu, wanateseka watoto wale, wanateseka watoto, wanateseka kina mama, wanateseka kina baba. Oriko, acha kung'ang'ania madaraka wewe, acha, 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 acha. Riko saba kora boshi, katika jina la Yesu tunakemea roho ya tamaa ya madaraka, katika jina la Yesu tunakemea roho za tamaa ya madaraka, roho ya rushwa, roho ya rushwa. Na hii katiba tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu, tunaifuta kwa damu ya Yesu. Mungu tupe katiba wewe, tuandalie wewe katiba, tuandalie katiba Bwana.
Ora bosha kura bosi riko
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, walete mauaji kwa watoto, wanaleta mauaji na mateso kwa vikongwe na wamama wanavuka maji ya ziwa Tanganyika kutoka Burundi kuja kwetu, ni mateso kwa ajili ya mtu mmoja. Bwana, ingilia kati Bwana, wewe una majibu. Angalia mafuvu yaliyotangulia, mafuvu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe yaliyotangulia, yakumbuke mafuvu yale Burundi, yakumbuke Bwana. Oh, bakosaka, katika jina la Yesu tunaachilia upako wako ukasambae na ufalme wako Mungu ukaingie Burundi, ufalme wako Mungu ukaingie Tanzania. Tuinulie kiongozi tunaye anayetoka kwako, tuinulie Bwana. Hatujui chama